Miongoni mwa stori ambayo imemake headlines ni stori ya mama Kijacho aliyekanyagwa na lori na kujifungua papo hapo na we mama kupoteza maisha. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza mama huyu amejifunguaje na ye kufa na mtoto kuwa hai kwa kukanyagwa na lori. Hii stori imechanganya sana vichwa vya habari na watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana. Lakini taarifa iko hivi, mama huyu ni mkazi wa eneo hili ambao tuko hapa, na hii nyumba ambayo iko nyuma yangu ni jirani yake ambaye alikuwa akimsindikiza hospitali. Mama huyu kwenye bodaboda alikuwa amepanda dereva wa bodaboda, yeye pamoja na mama huyu ambaye msindikizaji akiwa na mtoto wake wa miezi 3 wakiwa wanaelekea hospitali kwa ajili ya kumsindikiza rafiki yake kwenda kujifungua. Wakati wanafika barabarani kulikuwa kuna gari linatokea huku Kenta likiovertake lori na baadaye kugonga bodaboda ambao walikuwa wamepanda na kumkanyaga yule mama ambaye ni mjamzito na kujifungua papo hapo. Sisi Global TV tumekuja eneo hili kwa ajili ya kumpa pole mama huyu ambaye alikuwa akimsindikiza marehemu huyu kwenda hospitali. Mama huyu ameumia mguu wake wa kulia na yule dereva bodaboda naye ameumia katika mguu wake wa kulia, na yule ambaye alikuwa anaenda kujifungua alipoteza maisha hapo hapo na kuacha kachanga kakiwa ndo kamezaliwa maeneo hayo ya ajali. Sisi Global TV tumekuja hapa kuwapa pole, lakini na kujua nini kinaendelea, na safari yetu hii imedhaminiwa na Maingu International Safaris. Hawa wanashughulika na kutafutia watu kazi. Kama unatafuta kazi barani Asia, barani Amerika na Afrika pia, wacheki Maingu International Enterprises au Maingu International Safaris, au watakutafutia kazi yenye uhakika na ubora zaidi. Mimi naitwa Zaliam Adam Tabuyanja, ninaye Hussein Manane pamoja na Ibrahim Thabiti. Hapa tunaenda kumwona mama ambaye yeye alinusurika kwenye ajali lakini ameumia mguu. Odi odi mpaka ndani. Bismillah. Odi. Pole sana Mama Hamida.
Asante.
Kwa majina yako labda ungeweza kujitambulisha.
Naitwa Mwajuma Selemani Mambo.
Unaweza kutuhadithia siku hiyo ilikuwaje, hiyo siku ya tukio?
Siku hiyo ilikuwa siku ya Jumamosi. Tumeamka tu vizuri, yeye mimi nipo kwangu kama tunavyoona hapa, hamna sehemu ya kujificha. Yeye ameamka vizuri na mimi nimeamka vizuri. Nimeamka nimefua na yeye anafua, tunaonana mpaka muda wa saa 5 akaja. Alivyokuja akaniambia nataka mabamia. Nikamwambia na mimi nataka mboga ya majani nani mchicha, ila mimi leo na wageni na mgeni kakangu anakuja. Akasema haya basi sawa. Basi tumekaa hapa, nikamwambia basi mimi nadeki ndani hapa, nikampa sturi akakaa nje. Alivyokaa nje tumekaa kaa mida kidogo, akapita huyo mdada anauza bamia, akanunua bamia, akasema na mimi ngoja ninunue, ila mimi nataka majani ya nani mchicha. Haya, tukakaa, nimemaliza kuna nini, kaa tumeondoka. Tumeenda mpaka bondeni, tukatafuta ambao wanauza mboga, alikuwa ashaondoka. Tukarudi kuna nyumba tukaenda kugonga, tulivyoenda kugonga akasema basi namsaidia tu kwa sababu huyu mjamzito. Basi akaenda akatuchumia, tukawa tumerudi. Tulivyorudi mimi nimefika paka hapa, yeye akaondoka nyumbani, akasema naenda kupika, mwanangu leo kaenda shule Jumamosi, sijampa hela kula. Akawa ameondoka. Ndio nikapike mapema ugali. Haya. Mimi nimekaa kaa hapa mpaka mida ya saa 10 na mgeni wangu alokuja. Akanipigia simu. Akaniambia Mama Asha, njoo, mimi najisikia vibaya. Nikamwambia kuna nini? Ah, we njoo tu. Nikamwambia sawa basi nakuja. Nikatoka hapa nikawa nimemfuata. Nilivyofuata ni vipi? Ah, mimi najisikia vibaya hata sijielewi, naona kama dalili za kujifungua. Nikamwambia basi jiandae, huku ni mbali, tutafute usafiri hata tutafute bajaji. Akasema ah, mimi bajaji sitaki bwana, mimi nishamuita bodaboda. Nikamwambia hapana, sasa bodaboda tutaendaje? Ah, tutaenda tu bwana, mimi maana kulikuwa kuna mwenzetu na yeye tena alijifunguaga, ilikuwa mwezi wa 4, alimpeleka Mkuranga huko huko na alienda na bodaboda saa 5, akawa amejifungua akarudi salama. Basi na yeye ndo akaamini akienda Mungu atamsaidia atajifungua. Basi nikamwambia hapana, tutafute bajaji. Mimi wangu ana namba ya bajaji na mimi nienda kujifungulia Tuangoma, namba ya bajaji mume wangu anayo. Akakataa, lakini sasa nitafanyaje na mtu ndo kashaamua. Akasema hela kubwa, sasa huwezi kujua mtu mfuko wake wa hela. Nikamwambia sawa, hamna shida. Basi akamda kidogo akampigia tena mdada ambao alomshindikizaga Mkuranga.
Nikamwona yeye, nikamwambia si mimi naenda kujiandaa na kuja, nikaenda nikaja nimejiandaa hapa. Muda kidogo namuona mdada na yeye anatokea huku, maana anakaa hapo juu. Akawa na yeye amekuja. Vipi? Akamwambia ah, mimi najisikia vibaya. Akasema basi tafuteni bajaji. Akasema ah, mimi sitaki bajaji. Bajaji zenyewe huku utatoa shilingi ngapi? Kwenye mbali hamna barabara. Bodaboda mimi nishamuita nani? Benadi. Akamwambia ah, lakini yule dada akamwambia basi tutembee kwa mguu kwa sababu leo bado saizi bado mapema, tutembee kwa mguu tukapande gari barabarani. Ah, mimi sitaki kuchoreshana. Unaona, mimi sitaki kuchoreshana mizigo hii bwana, tupande tu bodaboda, mimi nishamuita. Basi tumekaa kaa pale tunamsubiria huyo Benadi, lakini bado hajafika. Nikamwambia lakini mimi naogopa, mbona natetemeka, naogopa, nawaambia. Yule mwenzangu akaniambia, akasema unaogopa nini bwana? Ungekuwa ungeogopa au unaogopa wewe na wakati mwenyewe tu nani mgonjwa haogopi, unaogopa nini? Sasa nikaa sijaaga kwanza. Nikamtafuta mume wangu mara kwanza, mara pili, mara tatu hapatikani. Kumbuka na mimi nilijifungua na yeye alinipeleka. Mume wake na yeye mwenyewe alikuwa hajamuaga. Nikasema siwezi na mimi kumwacha ndugu yangu afu kuja kuangalia huku hamna watu afu mume wake hayupo. Nikasema basi hamna shida. Muda kidogo akaja ambao ndo dereva Benadi mjumbe. Alivyokuja tukapakia pakia vitu pale, tulikuwa tuna begi na vifaa na ndoo ina chupa la chai. Ile ndoo ya chupa la chai tukampa yule mwenzetu. Akasema basi mimi natangulia, naenda napita kwa mguu naenda kupanda gari, hamna shida. Tukapanda, mimi napanda, tunajilazimisha, hatuwezi kuingia pale bodaboda ndogo ile. Naambia jamani tutafika kweli? Ananiambia mwenyewe, ah bwana twende tutafika. Mbona mimi nilimpeleka rafiki yangu tulifika. Aya basi nikasema hamna jinsi. Nikaa nimemfunga mwanangu mgongoni, nikachukua na begi yangu na ule mfuko wa nini wa box la vifaa, na yeye akabeba begi. Benadi akamwambia basi mpe hilo begi yeye huyu. Akasema ah, mimi siwezi nitamsumbua huyu, ana mtoto amempakata hapa. Kwa hiyo mimi niache tu nipakate begi. Akapakata begi basi. Kwa safari tumeianza, tumepita, tumeenda mpaka hospitali kwa na ukuta wa masista pale, tukaa tumekula kona, akafika pale nani bodaboda, akajaza upepo, tuka tumeondoka. Basi kuondoka ni kitendo cha kuondoka, mimi ninachokikumbuka kwa kweli. Nakumbuka tulikuwa tu tuna kama vile tuna push gari. Kwa hiyo nilivyojikuta tu, nimejikuta nipo kwenye gari, naona damu na mwanangu analia. Yaani fahamu kwanza nilivyopoteza sikujua mwenzangu yupo wapi wala nini. Mpaka nakuja kushona ndo nasikia tu anaongea ongea kwamba mwenzangu amefariki. Umeona?
Kwa hiyo ilikuwa muda gani lakini?
Ilikuwa saa 12 ndo tumetoka hapa.
Kigiza kilikuwa tayari kule barabarani.
Bado. Na hisi mpaka tulikuwa tunafika huko naona ndo giza giza linaanza.
Ni mwendo tu wa lisali moja kutoka hapa mpaka barabarani. Kwa taarifa za mwenzio sasa ulizipataje? Yaani nani alikuhadithia?
Yaani kunihadisia nilikuwa tunasikia tu anaongea tu. Nilikuwa na hivyo nilikuwa nashonwa pale, maana watu walijaa sana madokta. Sababu donda kubwa kama unavyoliona hivi. Kwa hiyo walivyokuwa wananishona ndo nasikia tu wanaongea mwenzio kafariki sana, simu zile zikawa zinaingia za maana mimi simu yani begi ile waliniletea hadi kule. Vifaa vyote vililetwa hadi kule kwa sababu ndio mimi nilivyovipeleka, yani tuliondoka navyo hadi kule na simu yake ilikuwa kwenye mkoba. Kwa simu ilivyokuwa inaita zinaingia simu, lakini nasikia tu anaongea yule mama, lakini mtoto kapona, ila mama nasikia amefariki, ndio nikawa nasikiza tu nilivyokuwa ninashonwa.
Mna muda gani mna ukaribu?
Mimi hapa nimehamia mwezi wa pili. Kwa hiyo toka mwezi wa pili mpaka mwezi huu kama miezi mingapi? Ni miezi 6 sijui.
Na yeye ana muda gani huko?
Yeye alihamia alivyosema alihamia mwezi wa 3 mwaka jana.
Kwa hiyo ndo alikupokea?
Ndio.
Pole. Mlikuwa mpo karibu sana?
Sana. Sana. Alinipokea yeye kama mnavyoona nyumba hamna. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa karibu, alinizoea, alivyonizoea na mimi nikamzoea, alafu hamna hata nyumba. Unajua kumzoea mtu sio kirahisi hivyo, afu kuja kuangalia mtu wa nyumbani.
Pole, pole sana. Mtazamaji wa Global TV, kama nilivyowaambia mwanzo, tupo nyumbani kwa dada ambaye alimsindikiza yule mama ambaye ameacha kichanga hospitali.
Na hivi ndivyo anahadithia namna walivyoondoka mpaka kufika barabarani na mpaka tukio linatokea. Yule mwenzenu ambaye sasa alikuwa ndo ameamua yeye kutembea kwa miguu yuko wapi?
Mwenzetu yupo anakaa kwake.
Yeye alifanikiwa sasa kufika barabarani kabla yenu au nyinyi ndio mlianza kabla yake?
Anavyosema yeye alikuja kuniona hospitali, aliipita ajali. Kwa sababu sisi ndo tulikuwa tumeshakwama pale. Kwa alipopanda gari akaipita ajali, akawa ameondoka hajajua ajali ya nani. Alipofika paka kule akaulizia, akauliza jina, akamwambia si hatujui. Kaka akavuta subra, ndo akawa akasikiliza, akaambiwa kuna wewe unamtafuta mtu ambaye alikuwa analetwa hospitali kujifungua yeye. Basi wamepata ajali Kisemvule. Basi nasikia ndo akawa amekaa pale.
Pole sana.
Asante.
Pole sana. Una watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Na marehemu ameacha watoto wangapi?
Watatu. Pamoja na hicho kichanga.
Ulifanikiwa kukiona kichanga?
Sijamuona live kwa sababu siwezi kutembea. Lakini nilikuwa natamani nimuone, ila bado kwa sababu mdogo siwezi kutembea. Sijamuona ndio.
Kitu gani utakumbuka kwake marehemu?
Nimemzoea sana. Kwa sababu unavyoona kama vile nikitoka nje, nikiamka tu asubuhi namkuta pale mlangoni anafua. Yaani vitu vingi sana. Akienda dukani hawezi kukosa kupita kwangu. Yaani tulikuwa sehemu nyingi tutaendana. Yaani kifupi, yani watu hapa wametuzoea tulikuwa wawili. Tumetaka kutafuta mboga kama hivi unavyoona huku mji wenyewe huja nani, anakuja kunipitia Masha, tuende tukatafute mboga, naambia haya basi mimi twende, ama mimi mboga na naambia basi twende nikupeleke ukatafute hivyo. Nipeleke sehemu fulani hivyo. Kwa kweli yani imeniuma sana ndugu yangu, sio siri. Najaribu tu kujikaza kwa sababu ndo hivyo nadonda kama hili nikijipa maana nilikuwa hospitali yani nipo vibaya, ndio maana nikaomba ruhusa nirudi huku. Nikikaa vile peke yangu nawaza sielewi kweli ndugu yangu kaondoka. Nikikaa napita pale namtania nikupeleke, haya bwana utanipeleka tupo siku. Kumbe namwambia vile utanipeleka, utanipeleka ndo utanipeleka mazima.
Pole sana.
Mtoto wake yule pale mmoja namwambia tu siku ya kuondoka, namwambia mwanangu, angalia wadogo zako, pika chakula mle, mwambie mama dua, narudi sasa hivi, utasikia mtoto analia. Kumbe analia tena kuja kulia na mtoto wake mwingine.
Pole sana, pole. Kwa sasa hivi mguu wako unaendeleaje?
Sasa hivi mguu hivyo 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 hivyo, siwezi kusema ni mzima, ndo hivyo hivyo, muda mwingine unanichachia, muda mwingine unapoa, ndo hivyo, nitafanyaje? Siwezi kukaa hospitali kuja kuangalia na mtoto mdogo, afu kule kuna maradhi mengi, mtoto anashinda yuko peke yake, unaona. Hata kama anashinda na watu, lakini mtoto anakuwa mnyonge sababu hapati kutwa nzima maziwa, akija ananyonya mara moja anaondoka. Maana nikaomba ruhusa, nikasema tu ruhusa nikakae tu nyumbani, nikae na mwanangu. Na mawazo tena nilikuwa na pressure inashuka, yani sababu ya mawazo, nikija kuangalia nipo kule kule peke yangu. Lakini mguu bado unaniuma.
Mtoto wako ana miezi mingapi?
Ana miezi 4.
Na wakati unampeleka hospitali rafiki yako ulikuwa huna mtu wa kumwachia?
Amna, nilikuwa sina.
Kwa sababu bado ananyonya.
Bado ananyonya, alafu isitoshe huku ni mbali sana. Alafu mimi mwenyewe siwezi kuongopa, mimi Mkuranga nilikuwa sijawahi kufika hospitali. Sababu mimi nilivyoenda nilikuwa mimi mkazi wa Twangoma. Nilivyokuwa mkazi wa Twangoma nilikuwa napimia kliniki Twangoma mwanangu. Kwa hiyo mimi hospitali nilikuwa nishaipenda. Nilivyohamia huku nikasema mimi nitaenda kule kule kujifungua. Nikaongea na manesi wakaniambia we njoo tu huku hamna shida, mradi uandae usafiri. Kwa hiyo mimi nilikuwa na mcomment ndugu yangu. Namwambia japokuwa unapimia vianzi lakini Twende Twangoma, Mungu akipenda ukienda kujifungua kule hamna shida. Manesi tu wapo vizuri, lakini akawa ananiambia mimi siwezi, nenda Mkuranga. Nimempeleka rafiki yangu hata hawajamsumbua. Sasa mimi Mkuranga nilikuwa sipajui hata umbali wake. Kwa siku ndo tunatoka mimi na nimekuja huku nyumbani ndo naona nikawa nawauliza ndugu zangu, kwani huku ndo tulipokuwa tunakuja na bodaboda? Wakaniambia ndio. Nikasema kweli jamani. La, hata kama ingekuwa na bajaji ilikuwa bado mbali. Na huku kwenye hospitali hamna, tunateseka hospitali. Ukijifikiria hata hapo kwa masista ni hela, uende utoe hela. Na si na hali ya chini unafikiria mwenyewe hata kama ukiwa na 30,000, 20,000 ikusaidie hata ukirudi. Umeona? Ndio hivyo.
Hospitali wamesema mguu umefanyaje?
Huu mguu ulichanika. Alinishona tu mguu umechanika, haujavunjika ni mfupa ila ulichanika. Mpaka na mifupa na ndani ilikuwa inaonekana. Nashukuru walinisaidia madokta kutokana na huruma walioingia, waliniwahi kunishona, hawajafanya uzembe, lakini ndio hivyo.
Kwa sasa hivi unakuwa unaenda hospitali kufanya dressing. Unafanyia hospitali gani?
Masista hapo.
Una bima?
Hapana, sina bima.
Kitu gani unatamani ambao unahitaji msaada kwa haraka zaidi ili uweze kujitibia kwa haraka?
Ndiyo, nahitaji msaada, unisaidie. Unajua tatizo likisha kutokea hivi kwa haraka, mtu hujajipanga. Nisaidie, maana mguu unaniuma kama hivi.
Sawa, unaweza kutaja namba zako za simu na ukaomba msaada wako ambao unahitaji kama ni bima au kitu gani.
Mimi namba zangu za simu 0717040470. Mwenye mchango wowote hata kama hata sio bima, hata kama iwe tu ni 200, 300, mtu kwenda kuosha mguu, kuchoma sindano, nisaidie.
Jina linatokea nani?
Jina linatokea Amida Bakari.
Sawa, mtazamaji wa Global TV, tumemsikia Hamida hapa alivyosimulia kwa uchungu namna walivyoondoka, walivyokuwa wanaenda hospitali, walivyokuwa barabarani. Marehemu alikuwa anazungumza nini?
Tulifika kati kabla tujafika barabarani, maana huku kuna njia mbili. Kuna njia ya Kitangwi, kuna njia ya huku hospitali. Akamuuliza dereva, kwani huku Kitangwi na hospitali wapi ni mbali au wapi kuna mchanga mwingi? Dereva akamjibu, huku Kitangwi ni karibu, lakini kwa hali yako uliokuwa nayo kuna mashimo mashimo. Kwa hiyo bora tupite huku hata kama ni mbali, lakini ni pazuri. Basi ndo alichozungumza. Tulivyoondoka basi hatujaongea tena mimi na yeye, tulivyotoka hapa tukaomba tu Mungu tukaondoka. Na unavyojua upepo wa bodaboda huwezi kupiga story, unatembea tu.
Sawa. Kwa yeyote ambaye ataguswa kumsaidia Hamida, kumsaidia Mwajuma, namba amezitaja hapa kama mnavyomuona hali yake ilivyo ya mguu, mguu wake unahitaji sana matibabu, na amesema ametoka hospitali kwa haraka kwa sababu ana mtoto mdogo asingeweza kuendelea kukaa hospitali. Lakini kikubwa kinachofanyika hapa ni kila siku anatakiwa kwenda kufanya dressing, na tunafahamu kama alivyosema hali yake sio nzuri ya kimaisha na hana bima. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye ataguswa chochote kile kumsaidia Mwajuma kwa ajili ya kuweza kupona mguu wake, kuutibia, na mnaona ana mtoto yule pale wa miezi 3, 4 ambaye ndo alikuwa naye kwenye safari hiyo, lakini mtoto amenusurika, yuko salama kabisa kama alivyo Nuru. Kwa hiyo tunaomba wale wadau ambao wanafuatilia Global TV, wanafuatilia kipindi cha Mapito, muweze kumgusa mama huyu ili aweze kujitibia na kuendelea na shughuli zake kama kawaida. Sisi tunakupa pole sana. Mwenyezi Mungu atakujalia utapona na utarudi katika hali yako ya kawaida. Kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutoka salama kwenye ajali. Pamoja umeumia, lakini kwa sababu una uhai, hiyo si tunasema salama.
Asante, mimi nashukuru sana. Mungu atawalipa.
Amina inshallah.
Sawa, mi naitwa Zaliam Adam Tabuyanjani, naye Ibrahim Thabiti pamoja na Hussein Manane, na huku ni Mkuranga.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.